Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma badu, ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunawaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe pia kushare kwa watu wengine. Amma badu, leo tunazungumzia bado mambo ya Los Angeles. Mambo ya Los Angeles tunayazungumzia kwa sababu bado yanaingizwa ndani ya utata. Watu hawataki kuthibitisha kwamba hii ni ikabu ya Mwenyezi Mungu, ni adabu ya Mwenyezi Mungu kwa watu wanaoyafanya. Wama kunna muadhibina hata nabasa rasula. Walishapelekewa watu wa Los Angeles, wanajua kabisa kabisa katika wanaoyafanya kwamba ni mabaya, lakini hawakukubali. Sasa Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anatueleza tena katika kitabu chake kitukufu, anasema wamakaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin. Kuna watu hufanya vituko, vitimbi. Kuna watu wanafanya vitimbi, lakini Allah katika aya hii anawajulisha kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo mbora wa vitimbi. Huwezi ukafanya kitimbi wewe ati kikawa kikubwa kuliko kile anachoweza kukufanyia Mwenyezi Mungu. Na wakati mwingine Mwenyezi Mungu vitimbi vyake huitwa vikubwa kwa sababu gani? Kwa sababu unavitekeleza wewe mwenyewe. Ule uovu, ile balaa unaitengeneza wewe mwenyewe kwa kusema kwamba hii ndio salama yangu, lakini kumbe hiyo ndio balaa yako. Wamakaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin. Watu hufanya vitimbi, lakini Allah ndiyo mbora wa vitimbi. Los Angeles watu wanasema kwamba kuna watu wanaosema, Qur'ani haisemi hivyo, Waislamu hawasemi hivyo, na watu wa haki hawasemi hivyo, kwamba eti kwa sababu wale watu wa Los Angeles wameamua wenyewe ile mji kuichoma, wameamua kweli. Kuna watu wa Los Angeles ambao waliokaa pamoja wakasema kwamba mji wetu huu uchomwe tu, tuuchome tu, tuuchome tu kwa faida yao. Sio kwa faida yao, kwa faida ya watu wengine, wao ni hasara tu. Hili jambo kulizungumza namna hii inaonyesha wazi kwamba bado watu ni wajinga, bado watu hawataki kufikiri. Wamakaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Mtu akifanya vitimbi, akafanya yeye akajiona ni mjanja zaidi, anataka kumpiku Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ndani ya ule mfumo wake yeye wa kutaka kumpiku Allah, Allah anaingiza jambo lake lile lake yeye. Kwa hivyo linakuwa analifanya, lakini sasa kwa kumtaadhamisha Allah, sio kwamba litarudi lile jambo lionekane kwamba yeye kafanya akili. Atamtukuza Allah ndani ya ule ule ubaya wake. Wamakaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin. Tutatoa mfano. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa msikitini na masahaba zake wachache tu. Sasa walipokaa pale msikitini, halafu ghafla Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake, akawaambia kuna mtu sasa hivi ataingia humu ndani ya msikiti kupitia mlango fulani. Huyo mtu ni muovu, atakufa kafiri. Walipokaa kweli, akapita mtu, akapita sahaba wa Mtume tena anayevuma kwa tabia nzuri. Wale wote wakashangaa, huyu kafiri. Lakini Mtume ndio kishasema kwamba atakayepita mlango huu sasa hivi huyo atakuwa ni kafiri na atakufa kafiri. Sasa Allah ndo anayejua na mtume wake nini kilikuwa cha mtu yule, lakini tunachosema sisi, yule mtu alibakia mpaka siku hiyo. Allah akajalia kukawa kuna vita vya jihadi. Vilipotokea vita vya jihadi, huyu bwana sasa akaingia ndani ya mapambano na wale walioambiwa na Mtume kwamba huyu mtu atakufa kafiri walikuwa jirani na yeye, wakamshuhudia yule bwana anapigana, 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 lakini kwa bahati mbaya akapata jamaa mwenye nguvu, kafiri mwenye nguvu, akawa anamzidi. Alipoona kwamba sasa mimi huyu atanizidi, alichukua ule upanga wake akaugeuza, halafu akajitumbukiza mwenyewe ndani ya tumbo, machango yote akatoka nje na yeye akafa. Sasa wale masahaba walioko pale ndio wanajua kwamba yale aliyotueleza Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu atakufa kafiri. Sasa tujiulize. Huyu maamuzi ya kujiua kaamua mwenyewe. Kwa hivyo ikiwa maamuzi ya kujiua kaamua mwenyewe, ina maana yeye pale sasa ndio hakuna makosa? Ndio ina maana hiyo. Je, ile aliyoipata ina maana si adhabu ya Allah? Ni adhabu ya Allah. Allah alishatabua huko nyuma kwamba huyu ni mbaya tu, na akamjulisha Mtume. Kwa hivyo baada ya vita vile maswahaba sasa Ndio anakuja kwa Mtume anamwambia, ya Rasulullah, yule fulani uliotueleza siku moja, si unakumbuka? Kajiua mwenyewe, sisi tumeshuhudia anajipiga upanga, anajichoma kwa upanga mwenyewe. Kwa hivyo kusema kwamba hati si adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa sababu mtu kafanya kitendo kile mwenyewe. Unaweza ukafanya wewe ukafanyiwa au ukafanya mwenyewe, lakini kikasimama kwamba kitendo kile ni adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hawa Los Angeles, hata kama tuseme hawakutaka watu wa Los Angeles kuchoma nyumba zao, hawakutaka wala yale mahoteli, yale mabenki, mahospitali, hawakuamua watu wa Los Angeles kwamba wachome. Lakini hata kama wangeamua kuchoma, tutaona baadaye mbele tunakokwenda. Hata kama wangeamua wenyewe wachome, kwa sababu lile jambo si la busara, basi lile jambo linaonekana la makri, la vituko, basi Allah, wallahu khairul makirin, linaonekana kwamba wao wamejiumiza tu, na ile inaonekana kwamba ni adhabu ya Mwenyezi Mungu, sio kwamba waliamua waichome nchi, wachome ardhi yao, wachome majumba yao. Kwa hivyo sasa, sio adhabu ya Mungu. Hapana, bado ni adhabu ya Mwenyezi Mungu tu, bado ni adhabu ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu kuna adhabu anatengeneza, maana katika Uislamu vitu ni viwili viwili, jike dume, ndefu fupi, na mengine tunajua yote haya wala hayataki maelezo. Sasa Mwenyezi Mungu anawaadhibu watu wake kwa kupitia kwa adhabu yake yeye mwenyewe moja kwa moja, anayo pawa hiyo. Lakini kuna mengine kama anavyosema wamakaru wamakara Allahu, Allahu khairul makirin. Allah ni mbora wa vituko. Mtu akijifanya yeye anajua zaidi, basi Allah atamuonesha kwamba yeye ndio mjuzi zaidi. Atafanya mambo ya kujiumiza yeye mwenyewe, wala hatangojea Allah ampelekee ya kujiumiza. Kwa hivyo ikiwa watu wamefanya mambo ya kujiumiza, basi ni moja kwa moja tu adhabu ile, na adhabu ile imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Haiwezekani ikaonekana adhabu mpaka yule mtu maana yake apewe moja kwa moja, iwe moja kwa moja imetoka kama vile maana yake kama kimbunga au nini imekuja ndio itakuwa. Lakini akifanya ujinga yeye mwenyewe akajiumiza, ionekane kwamba ni adhabu. Kwa hivyo tunachotaka kuwaeleza kwamba adhabu za Mwenyezi Mungu ni aina mbili. Adhabu anaweza kumpelekea mtu adhabu Allah moja kwa moja, au anaweza kumpa mtu adhabu yeye mwenyewe akajihukumu adhabu, lakini pia itakuwa inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Los Angeles hatuwezi kusema kwamba eti wamejitakia wenyewe, kwa hivyo hiyo ndio adhabu. Hawakujitakia, imekuja kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja ndio adhabu. Lakini wao wakifanya ujinga wakajiumiza, hiyo sio adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wamakaru wamakara Allahu, Allahu khairul makirin. Tutatoa mfano mwingine wenye kueleweka. Namruza alipatikana mfalme anaitwa Namruza. Ndani ya Biblia yumo, ndani ya Qur'ani yumo, watu wengi wanamzungumza. Namruza alikuwa mbaya mfalme, lakini mbaya, aliwafanyia wenziwe maovu. Mfalme kama vile leo alivyokuwa Trump na Biden, na hawa ni wafalme, ni watawala. Na Namruza alikuwa mtawala katika watu wake, aliwatawala watu wake, lakini akawa mbaya. Baada ya kuwa mbaya Namruza, ikawa shari yake imekuwa kubwa mpaka Mwenyezi Mungu sasa akaamua amtie adabu, amhukumu, amtie ndani ya mateso. Alimwamrisha nzi, aliamrisha nani, nyuki, mdudu gani? Mbu. Aliamrisha mbu. Mbu aliingia ndani ya pua ya Namruza. Alipoingia ndani ya pua ya Namruza, akaenda kakaa huko ndani huko. Halafu akawa yule mbu anapiga kelele. Kila akipiga kelele, mipango yote Namruza akafanya yule mdudu atoke, hatoki. Mwisho sasa akawaambia watumishi wake, jamani, mimi sasa nishaona tatizo kubwa, na waomba mnipige kwa viatu kichwani. Wakaanza kumpiga kwa viatu. Wakimpiga kiatu ananyamaza, kikiondoka kiatu bila kumpiga analia yule mdudu. Kwa hivyo nipigeni, nipigeni. Watu wakaanza, wengine wanachoka, basi akawaambia wafuasi watu wake wengine waingie kumpiga. Mwisho wakampiga mpaka tena, wakampiga mpaka magongo, inasemekana wanampiga, lakini wapi, mpaka Namruza akafa. Amri hii ya kusema kwamba na Namruza alijiua mwenyewe, yeye mwenyewe ndio alisema nipigeni, nipigeni, nipigeni. Na kweli kwa kuwa ni mfalme, watu walikuwa hawawezi kukataa amri yake, wakawa mpaka akafa Namruza. Sasa je, unaweza kutuambia wewe kwamba hii adhabu ya Namruza haikutoka kwa Allah? Eti kwa sababu tu kaamua yeye mwenyewe, kaamua yeye mwenyewe. Ni maneno ya kijinga, maneno ya kipuuzi. Kwa hivyo ujue, we kama hujui, kuna adhabu za aina mbili. Allah kuna adhabu anatoa yeye mwenyewe anamwadhibu.
Na kuna adhabu nyingine anatoa Allah, kuna adhabu nyingine anatoa Allah, yani yule mtu yale mashaka anajitupia mwenyewe, anatoa amri yeye mwenyewe ataenda na mashaka. Kwa hivyo Namruza yeye mwenyewe hakuletewa na kitu cha kupigwa. Ye kaamua yeye mwenyewe. Na yule mtawala yule sahaba wa Mtume hakuhukumiwa na Mwenyezi Mungu kupigwa na kitu au kuuliwa na kaamrisha yeye mwenyewe, kafanya yeye mwenyewe. Kwa hivyo kufanya mwenyewe sio sehemu ya kusema kwamba eti hakuadhibiwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu kafanya mwenyewe. Hakuna kitu hicho katika Uislamu, na wala hakina mantiki, wala hakina mantiki. Leo kusema hawa ndugu zetu hawa jamaa wa Los Angeles eti wamesema wenyewe, kwanza ni upuzi. Hawezi kusema kwamba bana tutie nyumba zetu moto, tukishatia nyumba zetu tukalale wapi, tukakae wapi na watoto wetu, tuyatie mabenki yetu, tuyatie hospitali zetu moto. Unawaambia nini watu wewe? Kwamba watu wa namna hii, karne hii ya sasa, watu waliosoma wanaweza kukaa kikao wakasema tutie moto mji wetu, tutie moto mji wetu. Na unapoambiwa ni adhabu ya Mwenyezi Mungu, wewe ukawa hutaki, unasema hapana, kwa sababu hao wameamua mwenyewe. Na Namruza kaamua mwenyewe, Namruza kaamua mwenyewe. Je, tuseme sasa itakuwaje? Itakuwaje? Kwa hivyo tunasema kwamba mambo ni mawili. Allah akitaka kumhukumu mtu kwa ubaya aliyoufanya, anaweza kumhukumu yeye mwenyewe moja kwa moja, kama tulivyoshaona huko nyuma. Anaadhibu mwenyewe kwa upepo, anaadhibu mwenyewe kwa moto, anaadhibu. Lakini wakati mwingine wale wanaofanya makri, vituko vyao vikawa vikali, Allah yeye huwahukumu yale mateso wanajipa wao wenyewe. Kama Namriza hakuamriwa na mtu yote, yeye mwenyewe anasema nipigeni, mpaka anakufa anapigwa, ni amri yake. Kwa hivyo huwezi kusema kwa sababu ni amri yake ati hakuhukumiwa na Allah. Ni adhabu iliyotokana kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mtu mbaya, ni adhabu iliyotokana kwa Mwenyezi Mungu kwa yale aliyokuwa akiwafanyia raia zake. Sio hivyo tu, hata wakati wa Musa walifanya Waisraeli hawa walifanya makosa makubwa tu wakati wa Musa. Allah akahukumu kwamba sasa nyinyi kwa mnaoyafanya na kupeni hukumu muuane wenyewe kwa wenyewe. Waisraeli wakapewa hukumu na Allah Subhanahu wa Ta'ala wauane wenyewe kwa wenyewe, wakaingia kuuana, huyu anamchinja huyu, huyu anamchinja huyu, mpaka wakamalizika wote, na aliwaambia hii ndio itakuwa toba yenu. Sasa je, adhabu hii ya kuuana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu waliamua wao wenyewe, haikuwa adhabu kutoka kwa Mungu? Haikuwa adhabu. Kwa hivyo tunachosema, tunawaeleza watu, tunawaeleza na wale wasiojua, sio kung'ang'ania tu. Waliamua wenyewe, mpango ulipangwa na nani? Walishirikishwa hao watu wa Los Angeles? Walishirikishwa au mtu mmoja na nguvu zake? Hatusemi ilikuwa hivyo, lakini aya iwe hivyo hivyo, iwe hivyo hivyo usemavyo wewe kwa nafasi yako, sema hivyo hivyo. Vipi sasa imekuwaje? Walishirikishwa wao, walifanya kwa hiari zao, hawakufanya kwa hiari zao, walishirikishwa, hawakushirikishwa, ilikuwaje? Unatuambia kwamba mfalme wao tayari alisema tayari alipe, na hayo ni mawazo ya kijinga. Leo ilipo wasema wakimbie kodi, lakini waunguze mahospitali, waunguze mahospitali, waunguze mashule, waunguze mabenki, waunguze majumba. Sasa hii hasara yote itakuja kulipiwa na ile income tax tu. Ile hasara ya income tax yaani ni kubwa zaidi kuliko yale walioyafanya yao ya kuoa, ya kuchoma majumba yao yote, mahospitali yote, maduka yote, mabenki yote na watu kufa, watu wamekufa. Sasa haya yote haya ndio yatalipwa na yatakuwa yana hasara haya yana hasara ndogo ukilingania na kuchoma majumba. Kwa hivyo hii haingii, haina mantiki. Ila kama tulivyosema mwanzo, wale makafiri harbio wanakuwa hawakubaliani na maneno ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mtume Qur'ani, yani dini inatufundisha kama atadinu tudani, vile utakavyofanya na utalipwa hivyo hivyo. Na malipo yako aina mbili. Yako malipo ambayo Allah anakuhukumu mwenyewe, anakuhukumu mwenyewe kama hivyo walivyohukumiwa watu wa kaumu Luti, ilitoka adhabu ikawapita kutoka kwa Mungu. Tumefahamiana. Na kuna adhabu ya Mungu vile vile na inatoka kwa Mungu, lakini unajihukumu wewe mwenyewe. Tumefahamiana. Kama huyu Namruza mfalme Alijihukumu mwenyewe. Sasa huwezi kusema kwamba ile haikuwa adabu ya Allah, ilikuwa ni adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na aliyoyafanya. Lakini Allah pale ndio alivyompitishia kwamba wewe sasa unajifanya wewe mwamba, unajifanya unajua zaidi, unajifanya hunijui mimi, ndio ikatokea ile. Kwa hivyo tunawajulisha wale wasiojua kwamba haya mambo yako manda mbili. Allah anaadhibu kwa njia mbili. Anaweza kukuadhibu yeye mwenyewe moja kwa moja, au anaweza kuadhibu ukalifanya jambo la kujitia adhabu, la kujiadhibu wewe mwenyewe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.